Tamirmiriet netoretindenyon. Mi kogoigoindet, mi kogoigoindet, ikuyewe ng'alek soiwech akonetech. Baraste ng'alechu eng ng'wonyut komugul. Mi kogoigoindet, Baunindet neo kosobindet iman. Ityochi chitugul neratat en tengek. Itieni kilosu en tiendo nerure. Mi kogoigoindet, mi kogoigoindet, mi kogoigoindet. Ikuyewe ng'alek soiwech akonetech. Baraste ng'alechu eng ng'wonyut komugul. Mi kogoigoindet. O chomyetab Jeiso nenyolchin biik kokas. Achame awendot amwaita yetunet. Kiyochitab luset asarunot nguno. Amu yetindenyon. Mi kogoigoindet, mi kogoigoindet. Ikuyewe ng'alek soiwech akonetech. Baraste ng'alechu eng ng'wonyut komugul. Mi kogoigoindet. Otien en kimnotet omwaiten sorunet. Olosu kwandang'wong nekonech yetunet. Omwochin biik tugul en boiboiyet neo. Mi kogoigoindet, mi kogoigoindet, mi kogoigoindet. Ikuyewe ng'alek soiwech akonetech. Baraste ng'alechu eng ng'wonyut komugul. Mi kogoigoindet.
Basi ndugu zangu, tunawashukuru kwa wimbo huo. Wimbo unasema ya kwamba kuna mfariji, yupo mfariji ambaye atatufariji maishani na tunapoendelea hata siku hii ya leo. Kwa hivyo karibuni kwa ibada yetu ya pili ya tarehe 10 mwezi wa 5. Ibada hii ya pili inafanyika katika kanisa letu la Sogonin Full Gospel Churches of Kenya. Kwa hivyo karibuni, tutaomba na kukaribisha mnenaji atakayenena pamoja nasi asubuhi hii ya leo. Kwa hivyo na tuombe, tufunge nyuso zetu, tuinamishe vichwa vyetu tuweze kuomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa kuwa mahali hapa kanisa hili la Sogonin. Baada ya muda mrefu Jehova, ya kwamba Bwana katika janga hili la coronavirus, Mungu umetukirimia neema ya kufika kanisani siku hii ya leo ili kupitia mtandao tukaweza kusikia ibada hii ya pili ya siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 5. Baba, tunaomba ya kwamba popote ambapo neno hili litafikia mioyo ya watu wako, Baba uwabariki na uwasaidie kupitia mnenaji atakaye kuja kuleta ujumbe wako mchana wa leo. Baba wetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya kutukirimia neema ya kupata mitandao ya kuweza kupata mahubiri hata siku ya Jumapili zote ambazo Bwana hatujakupata nafasi ya kuwa kanisani. Hii ni Jumapili nyingine ambayo umetupa nafasi hiyo Mungu. Kwa hivyo tunashukuru na tunaomba ya kwamba ukaweza kutusaidia na kutubariki kupitia mitandao haya na utukufu utakurudia. Asante Baba wetu kwa sababu ya mnenaji ambaye atakuja sasa hivi kuleta ujumbe wako. Baba, tunamweka katika mikono yako na kumbariki katika mikono yako Mungu. Tukiomba ya kwamba ukaweza kutunenea kupitia yeye na umbariki yeye kwanza, ili kupitia yeye uweze kutufikia kwa baraka zako Mungu. Tunakushukuru na tunakuinua katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kwa hivyo karibu mchungaji wetu Barnabas Kipsoi ukaleta ujumbe wa neno la Mungu kwa ibada ya pili. Asante na karibu.
Wandugu zangu, nishukuru Mungu mchana ya leo kwa sababu ya wema wa Mungu. Kwa hivyo ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu nikisema ya kwamba mimi naitwa Mchungaji Barnabas, nahudumu katika LCA Eldama Ravine na katika branch ya Sogonin na pia Kablelechwa na tuko katika branch ya Sogonin na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi kama hii ili tuweze kunena pamoja, tukijua kwamba Mungu amekuwa mwaminifu katika muda ambaye imepita na mpaka hata siku ya leo, yeye ndiye Mungu ambaye yu pamoja nasi. Kwa hivyo tuna imani katika Bwana, yeye ni Mungu mwaminifu kwa wale wote ambaye wamemjua Kristo katika maisha yao, na ni ombi letu ya kwamba tuendelee kumjua Bwana katika maisha yetu na tukijua ya kwamba yeye ni Mungu mwaminifu na ametupigania kiasi ya kwamba tuna ujasiri ya kusema hata na siku ya leo na umbali ambaye Mungu ametuleta ndiye Ebeneza. Kwa hivyo tunafurahi maana Mungu amekuwa mwaminifu katikati ya changamoto nyingi, katikati ya mambo mengi ambayo tunayapitia katika maisha. Yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye kimbilio katika mioyo yetu. Kwa hivyo tunajua kwamba yeye ndiye Mungu ambaye tunamtazamia hata katikati ya ugonjwa wa coronavirus. Tunajua kwamba yeye ndiye Mungu mwaminifu na yeye ndiye atakayetuokoa kutokana na janga hili ambalo limetisha ulimwengu kwa jumla. Kwa hivyo somo letu la siku ya leo, nina imani ya kwamba Mungu ataendelea kutubariki pamoja. Somo letu ambaye tutaweza kupata siku ya leo ni katika Timotheo wa pili 3 mstari wake wa kwanza kuhusu nyakati za mwisho. Na Biblia inatufundisha na inatueleza siku ya leo ya kwamba katika Timotheo wa pili 3 mstari wake wa kwanza na kuendelea, natueleza ya kwamba this know also that in the last days perilous time shall come. For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, without natural affection, truers, breakers, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those who are good, traitors, heady, high-minded, lovers of pleasure more than lovers of God, having a form of godliness, but denying the power thereof. From such turn away. From such turn away. Tumesoma neno la Mungu katika Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 3 mstari wake wa kwanza na kuendelea mpaka 5. Na tunaongea juu ya habari ya nyakati za mwisho. Na maandiko imetueleza ya kwamba Paulo ndiye aliyekuwa akilea kijana huyu ambaye ni Timotheo, na tumeona habari zake. Tumeona ya kwamba Timothy alikuwa ni kijana, na mara nyingi huyu kijana alilelewa na huyu mhubiri ya Paulo, na alijaribu kumsaidia ili aelewe nyakati ambapo kijana ama nyakati ambapo huyu ama kanisa inapitia. Kwa hivyo aliongea juu ya nyakati za mwisho. Na mara nyingi tunaona ya kwamba nyakati za mwisho ni yale ambayo tumeyaona katika Biblia, ya kwamba nyakati za mwisho kutakuweko na nyakati ambayo ni hatari. Na hii ndio wakati ambapo tulio nayo kabla kanisa kunyakuliwa. Tunaishi katika wakati ulio ngumu. Hata ugumu ambayo tunayapitia ni kwa sababu ya magonjwa ambayo tunayaona kama ugonjwa wa corona virus ambayo imetisha ulimwengu mzima. Haijatisha Kenya peke yake, lakini imetisha ulimwengu kwa jumla. Imetisha watu, wanadamu, mataifa, endelea kulia na kuomboleza kwa sababu ya ugonjwa huu. Na hii ndio wakati ambapo Paulo aliweza kumsaidia kijana ili aelewe ya kwamba nyakati ambapo tunaishi, ama Paulo alitamani kumweleza huyu kijana Timotheo aelewe wakati ambapo alikuwa anaishi. Nasi pia tukiwa kanisa la Mungu, Biblia imetueleza pia ili tujue nyakati ambapo tunaishi, ya kwamba ni nyakati ambayo ni hatari, wakati ulio ngumu, nyakati ambayo kanisa anapitia changamoto nyingi, wengine wanaacha imani. Maana ukisoma katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza inasema wasiwasi kunena ya kwamba watu wengi wataachana na imani katika nyakati za mwisho. Watu wataacha msalaba, watu wataacha wokovu, watu wataanza kufuata hata elimu na watu ambao wanadanganya. Kwa hivyo hii hapo tunayapitia nyakati hizi za mwisho. Hayo ndiyo mambo ambayo kanisa inayapitia, lakini lazima tuelewe ya kwamba katikati ya mambo haya yote tunajua Mungu yu pamoja nasi. Tunajua yeye ndiye anayetupigania. Yeye ndiye aliye mwanzilishi na ni mwisho katika imani yetu. Na katikati ya mambo haya ambaye inatueleza ya kwamba tunaishi katika wakati huu ulio ngumu, Biblia imetueleza ya kwamba hii ndio inaongea juu ya habari ya Wakristo ambao wanapitia mambo magumu kabla kanisa kunyakuliwa. Na bado kabla kanisa inyakuliwe, mambo mengi yatatokezea, vitu nyingi itatokezea, na hii ndio dhihirisho ya kwamba kanisa inakaribia kunyakuliwa. Na ndiposa wandugu zangu, mahali mlipo, mkiwa nyumbani, mkiwa nchi mbalimbali, mkiwa kwa lockdown, wale ambao wako Nairobi, wale wako Mombasa na wale wako nchi zingine, ninajua ni changamoto nyingi ambayo mnayapitia, lakini tuelewe ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Na katika ile mstari wa pili unaongea juu ya Wakristo ambaye mambo ambayo yatakayotokezea. Biblia imetueleza ya kwamba watu watakuwa wakijipenda wenyewe, watu wataanza kujipenda. Unakuta Mkristo anajipenda kuliko kupenda wandugu zao. Kwa hivyo wandugu zangu, najua kwamba nyakati ambayo tunaishi unakuta ya kwamba kuna mambo ambayo yanayodhihirisha na inaonyesha ya kwamba hii ndio wakati ulio ngumu. Na hiyo ndio unakuta ya kwamba Mkristo ana deal na maisha yake, anataka kila kitu iwe yake, anataka kila jambo iwe yake, anataka kila jambo ifanyike kwa maisha yake. Lakini tuelewe ya kwamba Mungu aliyetuokoa ni Mungu ambaye anataka sisi tuwapende watu wengine, tupende wale ambao hawapendeki na tuombee hata tuweze kuwasaidia kwa mahitaji yao na kuwashughulikia. Hivyo hiyo ndio mambo ambayo tunayaona. Tunaona mambo kama watu kujipenda, watu kuwa wanaanza kuwa na kiburi, watu wanaanza kujionyesha kwamba wao ndio wanajua, wao ndio wanaelewa jambo fulani, kiburi. Na Biblia inatueleza kwamba mwanzo wa kuanguka ni kule kuwa na kiburi. Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu anatufundisha na Roho wa Mungu inatueleza roho ya kunyenyekea ambaye ni Roho Mtakatifu, tunda ambaye tunapata katika hali ya kunyenyekea ni tunda la Roho Mtakatifu, ni hali ya kunyenyekea. Kwa hivyo kiburi ikianza katika maisha ya Mkristo, unajua kwamba hiyo ndio kuelekea mambo ya kuanguka. Na Mungu akikuinua kwa sababu ya jambo fulani ambayo umefanya, wacha utukufu iendelee kurudia kwa Bwana. Wacha Mungu aweze kuonekana kuliko wewe mwenyewe kuonekana. Na maandiko yametueleza pia watu watakuwa na roho ya kutotii. Ukaidi katika ulimwengu wa sasa unaelekea kuwa mwingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wameinuka. Tunaishi kwa wakati ulio ngumu. Tunaishi kwa wakati ambapo tunaelewa ya kwamba watu wanakosa kutii, hata kulete ama kujua Mungu. Wanakosa kutii Mungu, wanakosa kuelewa ya kwamba Mungu ndiye ni muumbaji. Kwa hivyo unakuta ya kwamba roho ya kutotii, unakuta mauaji yanaendelea, mtu anaua mzazi wake, mtu anakosa kumheshimu mzazi wake, mambo mengi yameendelea katika ulimwengu wa sasa. Hii ndio inatuonyesha kwamba nyakati ambayo tunaishi si nzuri, na inatueleza kwamba hii ulimwengu haitadumu milele na mambo ambayo tunayapitia hayatakaa. Haijalishi maybe unayapitia mambo magumu katika maishani mwako mpaka sometimes uelewi ya kwamba nifanye nini, lakini uelewe ya kwamba Mungu tuliye mpenda na Mungu ambaye anatujua, yeye anaelewa ya kwamba ni nini ambayo tunahitaji katika maishani mwetu.
Na maandiko imetueleza pia watu watakuwa na hali ya kukosa kuwa na shukurani. Kuna watu wengi ambao wanafanyiwa jambo ama Mungu ametufanyia mambo mengi katika maishani mwetu, amelinda watoto wetu, amekuwa akitulisha, ametufanyia mambo mengi, ametuelekeza kwa mambo mengi, ametusaidia kwa mambo mengi. Hata kuna wale ambao umewasaidia, lakini instead ya kusema asante, wao wanakurudia maneno, wanaongea mabaya juu yao. Lakini tusikate tamaa, tunaishi kwa wakati huo, lakini neno la Mungu lisitimie katika maishani mwako. Tuwe watu wa kuwa na shukurani. Hata kama Mungu amekufanyia jambo fulani, amelinda watoto wako, amekulipia fees ya watoto wako, amelinda jamii yako, uwe na roho ya kushukuru. Hii ndio wakati ambao tunaishi, ambaye watu hawana roho ya kushukuru. Mungu amewafanyia. Uliomba Mungu akusaidie, akufungulie njia ya kazi. Uliomba Mungu akusaidie hata wakati huu wa kulima na kupanda, Mungu akakusaidia na akakupigania na akakupatia mahitaji yako, lakini umekosa kushukuru. Na hii ndiyo hali ya mwanadamu. Hali ya mwanadamu ni hali ya kwamba kama amesaidiwa, kama ameona mkono ya Mungu ama ameona wale ambao wamewasaidia, anakosa kuwa na shukurani. Na hii ndiyo roho ambayo inasumbua watu wengi katika ulimwengu wa sasa. Na ndiposa Mungu alijaribu kumtumia Paulo ili amsaidie huyu kijana aelewe nyakati, ili ajiepushe na mambo ambayo yana uwezo wa kumharibu maisha yake. Kwa hivyo unakuta kwamba katika ulimwengu huu watu wasio tena pia, Paulo akaeleza Timotheo ya kwamba kutakuweko tena pia na watu ambao wasiokuwa na hali ya kutosheka, watu walio na tamaa ya kutafuta mengi ingawaje wamepewa, lakini unakuta ya kwamba bado wako na hiyo roho ya kujitafutia na wanakosa kushukuru Mungu, wanakosa kushukuru wale ambao wamewasaidia. Na kwa hivyo, wandugu zangu, Mungu anatusaidia ili kwamba tusikose kumpenda Mungu. Na katika mstari wa 4 unakuta ya kwamba Mungu anajaribu kuangalia na kueleza ya kwamba watu wanakosa kumpenda Mungu. Wanapenda anasa, wanapenda mambo ya dunia hii, wanapenda mambo ambayo yanalete kupotosha, lakini wanakosa kujua ya kwamba Mungu anastahili kupendwa kwa kila wakati. Kwa hivyo, wandugu zangu ambaye tumeokoka na kumjua Mungu, neno la Mungu lisitimie ndani ya roho zetu ya kwamba mambo kama haya ambaye tumeona yanayoonekana katika wakati huu wa mwisho lisitimie katika maishani mwetu, bali tujue ya kwamba Mungu aliyetuita na Mungu ambaye aliyetupenda na akatuokoa katika msalaba ni huyo Mungu ambaye ataleta mabadiliko ndani ya roho zetu. Tukubali ya kwamba yeye ndiye Mungu ambaye hawezi kutuacha. Tukubali ya kwamba dunia hii itapita, na hata ugonjwa ambaye tunayapitia wakati huu itapita. Hakuna kitu ambaye itadumu, lakini kila ambacho kitadumu ni neno la Mungu pekee. Kwa hivyo isitimie ya kwamba upendo wetu iweze kuanguka kiasi ya kwamba hatutaweza kumpenda Mungu. Maana tumeona ya kwamba katika siku za ndugu huyu kijana Timotheo, Paulo alijaribu kumsaidia, alijaribu kumwelekeza, alijaribu kumuonya ili asianguke katika imani, ili asipotee katika wokovu, bali ajue ya kwamba ni nyakati gani na mambo kama haya yakitukia ndani ya imani yake asiweze kupoteza imani, bali aweze kusimama mpaka mwisho. Na ndiposa pia yale ambayo tuliona katika Paulo akijaribu kusaidia huyo kijana, neno hili pia ni letu. Yana kama neno hili ni letu, Mungu anatuonya. Na maandiko inatueleza katika hiyo mstari wa 5, having a form of godliness but denying the power. Watu wengi unaona watu wengi kana kwamba wako na nguvu ya kuendelea, wako na nguvu ya kusonga mbele, lakini wao wanakataa nguvu za msalaba. Unakuta Wakristo ama unakuta watu wengi, unaona kana kwamba wanamcha Mungu, unaona kana kwamba wana hiyo roho ya uchachi wa Mungu, lakini ndani ya roho zao wametegwa nyara na mambo ya dunia hii kiasi ya kwamba wameacha imani yao na wanaanza tena pia wanakataa nguvu za msalaba. Wanajaribu kumodernize na kutengeneza mambo ya neno la Mungu liwe modernized.
Kiasi ya kwamba watu wanaondoa mambo mengine katika Biblia ili waweze kuingiza mambo yao. Tukiona katika Warumi, katika kanisa ama kitabu cha Warumi 1 mstari wake 22, unaona maandiko inatueleza pia wakati ambapo watu walikosa kushukuru Mungu. Watu walikosa kushukuru Mungu. Mungu aliwafanyia mambo mengi. Mungu aliwatengenezea na akafungulia milango ya mambo mengi. Lakini kwa sababu ya tamaa na mambo ya ulimwengu huu ikawasonga wengi. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya hayo Mungu akawaachilia. Kwa sababu ya kukosa kushukuru Mungu, Mungu akawaachilia watembee katika kila tamaa ya maisha yao. Kwa hivyo wapendwa ambaye tumeokoka, Mungu anaweza kutuachilia wakati ambapo tumekosa kumfuata Mungu na kuishia Mungu katika maishani mwetu. Ni wakati wetu kujua ya kwamba ni wakati gani tunaishi, ni wakati gani tunastahili kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Roho ya dunia hii isitawale maishani mwetu. Roho ya mambo ya dunia hii isitawale kiasi ya kwamba tunawacha imani, tunaanza kuanguka katika imani, tunaanza kufikiria mambo mengine, hasa wakati huu ambao tuko nyumbani. Unaona wiki inaanza, Jumapili hii unakuta watu wanafanya shughuli zao, wengine wanaenda mashamba yao, ni kana kwamba hakuna kitu ambacho kinatendeka. Nataka nikueleze ndugu, hata katikati ya mambo haya, kanisa la nyumbani liweze kusimama. Kanisa ambalo ni wewe na mimi, ambaye pia ni roho yako, iweze kusimama kiasi ya kwamba wakati korona hii itakapoisha, kanisa la Mungu ambalo liko nyumbani liwe na nguvu zaidi, maana hatujui wakati ambapo Kristo atarudi kunyakua kanisa. Maybe anaweza kuja wakati ambapo bado tunang'ang'ana na changamoto hii ya korona, ama korona hii maybe inaweza kumaliza watu wengine, lakini tujue ya kwamba imani yetu isimame katika Kristo Yesu. Hii magonjwa, kuna magonjwa mengi, na hii tu tumeona ya kwamba kwa sababu hakuna wakati ambapo imewahi kufungwa kanisa kwa wale ambao pia tumekuwa katika ulimwengu huu miaka michache ambayo Mungu ametupatia. Hatujawahi kusikia kanisa limefungwa, hatujawahi kusikia kwamba ulimwengu mzima inasimama kwa biashara zao na mambo mengine, lakini ikatufikia hii mwaka ambayo tulifikiria ni 2020, mwaka ambayo ni wa baraka, ikakuja na mambo yake, lakini haiwezi kumaliza imani. Kwa hivyo wandugu zangu, katikati ya mambo haya tumeona ya kwamba Paulo alijaribu kumsaidia kijana huyu Timotheo ili aweze kuelewa wakati, ili kwamba ajiepushe na mambo kama haya. Kwa hivyo ndugu, ukiwa nyumbani, kuna mambo na kuna maroho zinayozunguka, roho ya dhambi, roho ya kuanguka, roho ya kuacha msalaba, roho ya kufuata mambo mengine na hadithi ambayo haiwezi kusaidia, mambo ambayo watu wanawachana na ile hali ya kumcha Mungu, na watu wanakuwa trapped kwa mambo yao na kufuata vitu vingine kuliko kumfuata Mungu. Kwa hivyo ndugu na dada, usiwache msalaba, usiangushe msalaba, usione kana kwamba hii ndio imefika mwisho kiasi ya kwamba unawacha mambo ya wokovu. Afadhali kushikilia mpaka mwisho na ukufe na huyu Mungu kuliko kujiachilia na kutekwa nyara na mambo ya dunia hii. Kwa hivyo wandugu zangu, nikielekea kumaliza, nataka niseme na nikuhimize siku ya leo, na ni Jumapili hii ambaye ni mwezi wa 5 na tarehe ya leo tarehe 10. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutuleta katika miezi ambayo zimepita, na Mungu amekuwa mwaminifu. Bwana Mungu aendelee kukubariki unapoendelea kuwa katika hali ya kuomba. Tunaombea taifa la Kenya, tunaombea familia, tunaombea watu wetu, hata wale ambao wameshikwa na ugonjwa wa coronavirus. Ujue ya kwamba wewe endelea na kumtafuta Mungu. Hata Mungu akikusaidia, funga chakula na uombe, umtafute Mungu, umkaribie Mungu, imani yako iongezeke, imani yako instead ya kurudi chini iongezeke. Najua maybe unapitia hali mbaya kuliko mambo kama haya. Huna chakula, hakuna mtu ambaye anakujua, hakuna mtu ambaye anakutegemea, anakutembelea mahali ulipo. Lakini nakueleza siku ya leo, mambo ambayo unayapitia hayatakaa, hayatadumu, hayataishi milele. Mungu aendelee kukupa nguvu ya kusonga mbele.
Maybe hata umepoteza watu wenu kwa ajili ya magonjwa mengine, ujue ya kwamba God is in control. Bwana ataendelea kukusimamisha katika mwamba wake, maana yeye ndiye Mungu ambaye tunamtazamia. Kwa hivyo wapendwa wetu, wandugu zetu ambao mko nyumbani, wandugu zetu ambao mko mbali, wandugu zetu ambaye mnaishi na mumekuwa locked somewhere, hata katika nchi zingine za Amerika na nchi zingine ambazo mnaishi, mjue ya kwamba tuko kwa wakati ulio ngumu na wakati ambapo ni wakati wa hatari, ambaye watu wengi wataacha imani, watu wengi katikati hii watauza wokovu yao kwa urahisi. Lakini tujue ya kwamba Mungu ana uwezo na anaelewa hali tunayopitia. Hakuna kitu ambacho ni kigeni kwa Mungu, hakuna kitu ambacho kinayotupata hapa duniani tu ambaye Mungu hawezi kujua. Yeye ndiye Mungu ambaye anajua na anaelewa hali tunayopitia. Imani yetu iongezeke, Mungu wetu aendelee kutupigania, Mungu aendelee kutushindania na aendelee kutupa nguvu ya kuweza kusonga mbele katika imani hadi kurudi kwake. Ujue ya kwamba Kristo na parapanda itakapolia, tu wa Kristo ambaye tutapatikana kule mbinguni, tusikose, ili tutakapofika mahali pale tujue dada fulani amefika, ndugu fulani amefika, hata mchungaji pia amefika, ili tuendelee kufurahia Mungu katika maishani mwetu na tusipoteze imani, ili watu wengine wasiseme ya kwamba walikaa sana, walikaa hivi katika imani, baadaye kumbe waliweza kupoteza. Kwa hivyo nataka niseme, wa ndugu zangu, katikati ya mwezi huu wa 5, naomba ya kwamba Mungu aendelee kukusaidia na akupe nguvu ya kuendelea kumtumainia Kristo katika maishani mwako, na uendelee kuyatimiza yale Mungu anahitaji. Tuendelee kumpenda Mungu, tuendelee kuachana na mambo ya dunia hii, tuendelee kuwapenda wazazi wetu, tuendelee kuwa watu ambaye wana utakatifu. Maana Biblia inasema kutakuwa kuna wakati ambapo watu wengine hawajali kujitakaza, hawajali, wanataka kujiingiza kwa kila aina za anasa. Mungu anataka usafi, Mungu anahitaji utakatifu, maana yeye ndiye mtakatifu. Na maandiko inasema nini? Nasema ya kwamba bila utakatifu hakuna mtu atakayeweza kumuona Mungu. Wengi wanaenda kanisani hawajali, wanaona ya kwamba tu I belong to that church, mimi pastor ananijua fulani, mimi najulikana. Haijalishi hata kama unajulikana na nani, jua ya kwamba bila utakatifu hakuna mtu atakayeweza kumuona Mungu. Na ukisoma katika maandiko unaona ya kwamba Mungu aliyazingatia neno la utakatifu kwa wingi katika Biblia, na katika kila siku Mungu anatueleza ya kwamba tuishi maisha ambaye ni ya utakatifu, na tena pia tujue ya kwamba huyu Mungu ambaye tumempenda ni mtakatifu. Kwa hivyo usafi, kuachana na dhambi, kuachana na mambo ya ulimwengu huu, kuepukana na vitu vya dunia hii inahitajika kwa maisha yetu. Wengi wanajiosha, wanafanya nini? Hata wakati huu serikali wanatueleza ya kwamba tuoshe mikono, tuwe wasafi ili tuepukane na mambo kama haya. Na katikati ya mambo haya yote tujue ya kwamba Mungu pia anahitaji usafi, maana usafi tena pia inalete harufu nzuri hata mbele za Mungu, maana Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa hivyo wandugu zangu, ninawaachia amani ya Mungu iweze kukaa pamoja nanyi na uweze kuishi maisha na wiki njema katika maishani mwako. Kwa hivyo nataka tuweze kuomba katika jina la Yesu. Nina imani ya kwamba Mungu amekubariki na neno lake, na ninajua kwamba yeye ni Mungu mwaminifu, na maybe uko na mahitaji. Najua kwamba wewe endelea kushikilia imani na ujue kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu na ataendelea kukupigania, na ujue wakati ambapo tunaishi, ili uepukane na mambo mengi na tamaa za mambo ya dunia hii. Kwa hivyo naomba ya kwamba tuweze kuomba katika jina la Yesu ili tuweze kubariki na kuwanenea nguvu za Bwana katika maishani mwetu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo Mungu Jehova tumesikia habari ya kwamba Bwana tunaishi kwa wakati ulio ngumu, wakati ambapo ni wakati wa hatari, wakati ambapo Bwana, wakati ulio ngumu ambaye ulimsaidia ndugu wetu Paulo ili amsaidie kijana Timotheo, ili aelewe nyakati ambapo huyu kijana anaishi, ili asianguke katika imani, bali aweze kusimama mpaka mwisho. Hata na sisi siku ya leo tunajua kwamba tunayapitia mambo kama yale kabla ya kurudi kwako Yesu.
Na kabla ya kunyakua kanisa. Ni ombi letu ya kwamba Mungu endelea kutusaidia, maana umetueleza ya kwamba katika nyakati za mwisho wengi watakuwa na roho ya kujipenda, watakuwa na roho ya kutojitakaza, watakuwa na roho ya disobedient, ya kutotii wazazi wao. Naomba ya kwamba na mambo mengi ambayo tumeyaona, hata wengi wataacha imani na wataonekana kana kwamba wako na nguvu fulani, wako na roho ya kumjua Mungu, lakini wanakosa kutambua Bwana nguvu zinazotokana na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wengine watauza mandugu zao, wengine Mungu mtakatifu watakataa mandugu zao, watauza mandugu zao wauawe. Na hii ndio wakati ambapo tunaishi, unakuta mauaji na mambo mengi yanaendelea katika ulimwengu wa sasa. Lakini naomba katika jina la Yesu, Mungu wetu tusamehe, na weka maisha ya kila Mkristo mbele zako, ili wasianguke katika wokovu na wasiache imani na wasiache msalaba. Maana katika msalaba hapo ndipo ni mahali ambapo tulipatikana kwa njia ya kuokoka. Nakumbuka Wakristo katika ulimwengu mzima, nakumbuka kanisa lako katika taifa letu la Kenya, nakumbuka katika Baringo County, nakumbuka mfalme wa ajabu katika kila Mungu mtakatifu county katika nchi hii ya Kenya, ili wainue hata na wasaidie watumishi wako. Najua wengi wako nyumbani mwangu, Mungu wetu, imani yao isididimie, bali imani yao iweze kuongezeka katika jina la Yesu. Ninajua katikati ya kupitia janga hili la korona, ambaye wengi wako nyumbani, ambaye imesimamisha ulimwengu mzima, imefunga mabiashara na mambo mengi, Mungu huwezi kusahau kanisa lako. Naomba uendelee kudumisha wale wa ndugu hata waliookoka juzi, ambaye pia Bwana wako nyumbani. Naomba imani yao isididimie. Inua roho zao, bariki watumishi wako wanapoendelea kuombea kanisa, hata wale ambao wamesimama kwa uombezi kwa sababu ya nchi hii, uendelee kuwabariki. Wengi wamejitolea hata Kristo Jehova kusimama na taifa la Kenya na kusimama katika ulimwengu mzima wakiomba. Naomba Mungu uendelee kuwasaidia. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Bwana, katika jina la Yesu, inua roho zetu, inua maisha yetu, inua kanisa lako, bariki wandugu zetu walio nyumbani, uinua katika kanisa liliko ambalo liko katika mioyo yao na kanisa liliko hata nyumbani. Naomba nguvu za Roho Mtakatifu ziwajulie juu ya maisha yao, wasishindwe na mabaya, bali washinde mabaya kwa kutenda mema. Bwana, wawe watakatifu, maana bila utakatifu hakuna mtu atakayeweza kuona wewe. Asante kwa sababu umetenda. Utukufu iendelee kukurudia katika jina la Yesu. Asante maana umetubariki na wiki hii, na Bwana mwezi huu tunanena baraka, ili Mungu uendelee kulinda wandugu zetu na ulinda hata LCA yetu ya Eldama Ravine, ukaibariki pamoja na branches yake katika jina la Yesu. Asante maana umetenda, na utukufu iendelee kukurudia katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Hivyo pia nataka niongoze wale ambao wanataka kuokoka na useme nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninaja mbele zako. Ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi, lakini leo ninaungama dhambi zangu. Naomba ya kwamba Yesu unisamehe. Naomba ya kwamba Bwana, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti na uandike kwenye kitabu cha uzima. Na kuanzia leo nimeokoka, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo Mungu akubariki ndugu, uwe na wiki njema. Tuendelee kuombea kanisa, tuendelee kuombea taifa la Kenya, tuendelee kusimama na kazi ya Mungu, na Mungu ataendelea kutubariki pamoja. Na tuendelee pia kujitolea. Ukiwa nyumbani mahali pale umefanya ibada, endelea kutoa fungu lako la 10 na kutoa sadaka, maana hiyo pia ni ibada. Na kushukuru na nasema asante kwa kutusikiza, naomba ya kwamba Mungu aendelee kuwabariki na neema ya Mungu ikae pamoja nanyi katika wiki hii mzima katika jina la Yesu. Mungu awabariki na Mungu awainue na awajenge katika jina la Yesu. Amen. Amen.